Mtazamaji wa JTM, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa na Enoki Chigwenyi wa Sinyirisia katika somo la hatari na ijia dunia katika sehemu ya pili. Usikose, huyu hapa Enoki Chigwenyi wa Sinyirisia akiwa pamoja na wewe penzi mtazamaji. Usiwe na wasiwasi, hii ni Joshua.
Baba yetu uliye mbinguni, sasa ni wakati wa kuanza kipindi hiki. Kubali kutuongoza, ni katika jina la Yesu, amen. Katika somo lililopita, mtumishi wa Bwana Joshua alielezea namna tofauti tofauti ya matukio ambayo yataikumba dunia siku ya mwisho. Na hatari kubwa ambayo inaijia dunia katika siku za mwisho ni hatari kubwa sana, na hii inaenda sambamba na marejeo ya kuja kwa Yesu Kristo. Katika sehemu ya pili ambayo tutakwenda kuangalia katika siku ya leo ni kuhusiana na dalili nyingi ambazo zinaelekea katika mwisho dunia na zinaonyesha kwamba dhahiri Yesu Kristo anakaribia kurudi kuwachukua wateule wake. Na tutaangalia dalili tofauti tofauti ambazo zinaenda sambamba na hatari inayoijia dunia. Kama unataka kutafakari vizuri, kumbuka Yesu Kristo alikuwa ameshawaonya watu na alikuwa ameshaonya wanafunzi wake kuhusiana na matukio ambayo yanakuja hivi karibuni, na alikuwa ameshawaambia wanafunzi wake kuhusiana na kuanguka kwa Yerusalemu. Yesu Kristo anatumia mji wa Yerusalemu kama kielelezo ambacho kitaweza kutusaidia katika maisha yetu leo kuhusiana na anguko kubwa la dunia ambayo atakalokuja kutokea. Anatumia Yerusalemu kana kwamba anatumia dunia ya sasa hivi, na aliwaambia kuhusiana na anguko la Yerusalemu kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wakimuuliza maswali mengi ambayo yalikuwa anayajibu kwa muktadha wa maandiko. Na tutaangalia sasa dalili ambazo alikuwa anawaambia kuhusiana na marejeo yake. Tuangalie vizuri namna ambavyo Yesu Kristo atakuja. Na katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ambacho kimeandikwa na Mama Ellen G. White, tutaangalia vitu tofauti tofauti kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanakuja na ambayo yanaenda sambamba na hatari kubwa inayoijia dunia. Fuatilia, fuatilia, fuatilia. Na kupa shauri kwamba fuatilia sasa, usikae tu eti unakaa unaangalia, lakini kaa unaangalia, lakini toka na kitu katika siku ya leo. Ni mimi mchungaji mtarajiwa Enoki Chigwenyi Sinyirisia. Sikiliza, katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho inaelezea kwamba ishara zitatokea katika mbingu. Ishara kubwa zitatokea katika mbingu. Kristo alitangaza kuwa mwisho wa mateso makubwa ya upapa, jua limetiwa giza na mwezi kutotoa nuru yake, halafu nyota zikianguka kutoka angani. Tena anasema katika Mathayo 24 fungu la 32 na 33, basi kwa mtini jifunzeni mfano huu, kwamba tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Sikiliza, hata dalili zozote zinapotokea, hata adha zozote zinapotokea, vita, njaa,